Mimi silewi? Ndio tunapogombana hapo. Lakini mtu akija kwenye mic zenu hizi asemi, anaongea tu mkubwa bwana, mkubwa bwana, mkubwa bwana. Mimi silewi tangu nizaliwe. Mbona naenda vizuri, maisha naenda vizuri, mbona serikali inanijua. Wewe kulewa kwako vipi? Afu bado umri wako mdogo, kwa nini ulewe? Nachogombana nao mimi, kwa nini ulewe?
East Africa Radio uliwahi kusema kwamba Mwenyezi Mungu akikupa wepesi ukafika mwaka 2040 basi kupitia chama chako cha Mapinduzi utagombea urais.
Naam. Ile niliamua kuchekesha hadhira, lakini vile vile
Na sasa hivi wewe ni mheshimiwa diwani bwana.
sawa.
Nini mipango yako ya baadaye, labda pengine miaka inayokuja?
Unajua kweli nilizungumza, kuna siku moja nilivyozungumza nikakutana na wasaidizi fulani hivyo wakubwa wakubwa kidogo.
Bunge.
Yaani kuna jamaa kaninunia, wewe utakuwa rais wewe? Nikamwambia bwana, tumeambiwa hata sisi kwa wazee wetu tu, maana mimi nimelelewa na babu yangu mzee Mgaza. Alikuwa anatuambiaga nyimbo nzuri ndo anabembelezwa mtoto. Nyamaza ukilia utakufa. Hiyo sio nyimbo nzuri hiyo. Lazima ufe. Lakini nyamaza ukilia nitakupa pipi si nini nini, nyamaza. Ile ndio nyimbo nzuri. Kwa hiyo mwisho siku tuliongea na tumeambiana tuombeane mazuri mazuri. Kwa hiyo mimi nikiwa Aslay, wale watatu wakawa hawana mtu. Ushafahamu? Ndio maana unaona Beka anazidi kusimama mwenyewe kwa sababu amesimama mwenyewe. Lakini Malomboso akawa hana sehemu ya kwenda. Enoki alipataga mtu. Alipataga mtu Tabata, baadaye akapata mtu sijui Kampala. Ushafahamu? Lakini Malomboso hakupata mtu. Malomboso ndo alikuwa mtu wa mwisho kutafuta watu. Bahati nzuri Malomboso baadaye, mimi msanii wangu ndo namba 1, Bwana Nasibu Abdul, tuseme Diamond. Kwa hiyo akaingia na akaongea naye na Diamond wakati huo tangu iko ya moto, Diamond anampenda Malomboso. Akaulizia akasema mbona yule bado yuko peke yake hana mtu? Akamwambia mbona yule hana mtu. Akajipenyekeza akanini akajipenyeza mwenyewe nani Malomboso, akaongea na Chibu. Chibu akarudi akaongea na mimi, mkubwa vipi? Nikamwambia hiyo biashara. Ushafahamu? Hiyo biashara ikiwa fresh tufanye nayo. Na yeye mwenyewe willing, asio tena kesho na kesho kutwa tunatengeneza maneno yale nyankumbakae.
Sawa. Kuna ukweli wote kama ulivunja kundi wewe ili umchukue Malomboso umpeleke WCB?
Tena ningekuwa kama navunja kundi ningemchukua Aslay kumpeleka WCB kwa sababu Aslay ndo alikuwa damu yangu. Yeah. Kwa sababu ndo mtu wa kwanza kwenye kituo cha Mkubwa na Wanawe, na yeye mwenyewe ndo mtu wa kwanza nilikuwa na muendo vizuri kwa sababu ni msanii wangu niliotoka naye huko na najua nilipomkuta. Lakini kwa nini awe Malomboso? Kinachosababisha Diamond kuwepo na ataendelea kuwepo, kwanza discipline ya ukweli. Unajua ukiwa na discipline ya ukweli, sio ya kuigiza. Ya kuigiza maana yake leo habari saa hizi kesho shikamoo. Ili ni unaigiza. Lakini Diamond ukimwambia bwana 1 2 3 anaelewa. Na vile vile yeye ni vile vile ni mbishi kwanza kutokuelewa, lakini baadaye anaelewa. Bwana kuna 1, kuna 2, kuna 3. Sasa unakuta msanii nimemtengeneza mwenyewe, namfahamisha afu haelewi. Kisa eti ameanza kunywa pombe. Hiyo haiwezekani. Mimi Diamond nishawahi kumwambiaga miaka kama 5 nyuma huko, kwamba mimi kufanya kazi na wewe mimi sitaki ulewe. Alielewa. Sasa mwenzangu na mimi nimekutengeneza mimi sitaki ulewe. Unalewa, unalewa nini? Mbona mimi silewi? Ndio tunapogombana hapo. Lakini mtu akija kwenye mic zenu hizi asemi, anaongea tu mkubwa bwana, mkubwa bwana, mkubwa bwana. Mimi silewi tangu nizaliwe. Mbona naenda vizuri, maisha naenda vizuri, mbona serikali inanijua. Wewe kulewa kwako vipi? Afu bado umri wako mdogo, kwa nini ulewe? Nachogombana nao mimi, kwa nini ulewe? Sijafikiria tena kurudisha ya moto. Sijafikiria. Kile kituo kilikuwa kwa mtu yoyote aje, mwenye shida ya kulala, mwenye shida ya kula, mwenye shida ya kujifunza mziki na mwenye shida ya kujifunza adabu ya mziki.
Okay. Hebu nikuulize kitu.
Naam.
Wewe ulikuwa unafaidika na nini kwenye kile kituo kiasi ambacho umekuwa na mazao mengi sana, lakini matusi yamekuwa mengi kuliko pengine tunapomzungumzia vizuri Mkubwa Fella?
Unajua mziki wa baki shetani. Alafu mimi niliamua kuingia kwenye mziki kusimamia vijana. Lakini nilikuwa na picha nyingine katika ubongo wangu kwamba ni support, lakini atapofanikiwa Na wao waone kweli huyu mtu katufanyaje, katusupport.
Support.
Chanifahamu eh?
Yes.
Kwa hiyo na katika imani yangu, yani ya dini yangu, wanasema ukisaidia usilazimishe uambiwe shukrani.
Okay.
Kwa hiyo ukisaidia saidia, lakini ukitaka usubiri shukrani, maana yake umemkopesha ule msaada.
Kutenda wema uende sawa.
Yeah.
Ndio ukweli. Yaani wewe Mkubwa Fella, nataka uniambie ukweli hasa. Uliwajengea nyumba halafu haukutaka kuwakabidhi. Sio ilikuwaje kuwaje hapo? Nataka uniambie ukweli. Tatizo lilikuwa nini hapo?
Unajua nilisema mwanzo wakati ninasema nakuja kusaidia mziki, sikuwa kwamba nisaidie mziki tu, nilikuwa nisaidie vijana wenzangu. Mi familia nilozaliwa ni familia ya njaa sana. Mungu kanisaidia kupata huu ugali, nimeupata mimi mwenyewe, najua mimi na Mungu. Kwa hiyo nikasema nikirudi nyumbani na mimi nitasupport wenzangu. Kwa hiyo tulianza na Juma Nature wakati ule, tukaja na TMK Wanaume Family na wengine wengine, kuja kwa Yamoto sasa vile vile tukafanya, lakini nikajenga nyumba kule Chamazi Kisewe. Leo ilikuwa inaniuma sana, unakuta shabiki msanii mwenyewe anajua from scratch, shanifahamu kwamba tumenunua kiwanja, tumenunua matofali, tunajenga nyumba, na uzuri nyumba zimejengwa pacha zote nne, wanazijua. Lakini kwa nini unaongopa kwenye jamii? Uongo na ukweli kama mafuta na maji. Shanifahamu eh? Mwanzo nilisema wakati naingia, nilikuwa nasema kuna vitu viwili duniani, kuna history na kumbukumbu. Mimi wazo langu kuweka kumbukumbu, hata kesho nikifa maskini, lakini watu watakuwa wanaitwa Fella alifanya 1, 2, 3 katika mziki huu. Mimi nilivyoingia kuwa meneja, sikutaka kuja kuchukua hela za wasanii, nimekuja mimi kusaidia mtaa wangu, lakini baadaye tukaibadilisha ikawa biashara. Biashara wewe upate na meneja apate.
Okay.
Tena mimi nilikuwa sio meneja, mimi zaidi ya meneja, kwa sababu kama nakuokota alafu nakuweka katika nyumba, unakula, unalala, unaumwa, unatibiwa, unafanyeje, unafanyeje, unafanyeje. Leo unakuja unakabidhiwa nyumba, unasema sio yangu. Lakini ukweli umekuwa kama mafuta na maji. Mimi nikanipendezesha nani? Kanipendezesha Malomboso. Malomboso yeye ndo mtu wa kwanza kusema bwana mkubwa, mimi nyumba yangu namweka baba yangu. Nikamwambia mweke nyumba yako ile. Kuna kweli kaikarabati, mbona leo sijui ile kaiposti vizuri kwamba nashukuru hivi hivi hivi, ndio nyumba zile.
Okay. Kumbe ndio zile zile nyumba ambazo uliwajengea.
Yeah. Ni nyumba zile zile. Na uzuri tu ukiingia kwenye mitandao ukiandika tu nyumba za Yamoto au Mkubwa Fella nyumba za Yamoto, unaziona. Alafu uzuri kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho hiyo ya nne, zote ziko sawa, mabati sawa, room sawa, sijui choo sawa, sijui nini sawa, nyumba ziliisha.
Enock Bella, Aslay pamoja na nani walizichukua au walizikataa?
Enock Bella nadhani yeye mwenyewe tu mara yuko Uganda. Bwana, nyumba zao anazo.
Wote walizichukua nyumba zao.
Nyumba zao anazo. Aslay ndo mpaka leo unashangaa na sababu mimi sina. Una kweli? Ukweli unakuwa kama mafuta huu na maji, lakini nyumba zao wanazo.
Okay. Nashukuru sana. Mimi nimefurahi kitu kimoja leo. Hii sintofahamu kuhusiana na nyumba tumeimaliza. Kwa hiyo nyumba ambazo ulizowajengea wanazo na wanaendelea na maisha yao.
Yeah. Wanamaliza maisha yao. Naam.
Sawa. Kati ya Aslay, Enock Bella, Mbosso na huyu mwingine
Mwingine nani? Mara Beka.
Beka Flavour
Naam.
wanarudisha asante kwa Mkubwa Fella au
Labda nikwambie
tuzungumze kwa uwazi tu?
wakati wanaondoka, unajua safari mnaweza mkasema tunaondoka pamoja, kumbe mbele safari mnakuja kuachana. Kweli walikwenda walipokwenda huko, lakini kila mtu akaonekana. Unajua, naweza nikasema kuna wadau wengine tofauti na mimi. Mimi najua huyu ana nafuu, huyu yuko hapa, huyu yuko hapa, huyu yuko hapa.
Okay.
Lakini mdau mwingine anataka yule mtu anayemuona kinara. Kuna mtu akamchukua Malomboso, amini akamchukua.